Kijana, unaijua lugha yako ya mapenzi? Oh, swali hili ni la muhimu sana kulijibu na kulielewa. Aha, iko hivi, kama wewe mwenyewe haujui lugha yako ya mapenzi, hautaeleweka kwa mchumba wako. Fikiri tu kidogo, kama hujui lugha yoyote na ikazungumzwa kabisa, hautaelewa. Vivyo hivyo, kama hujui lugha yako, huwezi kuzungumza wala kujielewa. Oh, kama hutajua lugha ya mchumba wako, basi hamtaelewana kabisa na mtakuwa mnapishana mara kwa mara. Kesi nyingi za wachumba ukizisikiliza, unaona wazi kuna namna wamekosa tu kufahamiana kilugha, na ndiyo maana wanatofautiana. Mtu mmoja akaniambia kwamba hawawezi kumaliza mazungumzo bila kutofautiana yeye na mchumba wake. Wataanza kwa furaha, lakini humaliza kwa huzuni sana, tena wakati mwingine kwa maneno makali sana, kwa mabishano na kwa majibizano ya hapa na pale. Okay, naweza kusema ukitambua lugha yako na ukatambua lugha ya mchumba wako, basi mahusiano yenu yatakuwa bora, yatakuwa imara kabisa. Mungu awabariki sana. Amen.